Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Tabia za watu wenye wivu. Hiyo ndio mada kuu ya leo. Naenda kuangalia tabia 6 za watu wenye wivu. Katika dunia tunayoishi au ulimwengu tunaoishi, tunaishi na watu wengi sana ambao wanakuwa na ile hali ya wivu. Yaani ukifanya kitu fulani wao hawapendi, yani wanachukia kutokana na jambo ulilofanya. Kwa hiyo leo unaenda kuzisoma tabia 6 ambazo naamini ukizisikiliza mwanzo mpaka mwisho unaweza kugundua aidha rafiki yako au ndugu ulikuwa naye ana tabia fulani ya wivu. Kwa hiyo nikuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na mimi nitajifunza vitu na unaweza ukawagundua na ukawaepuka katika maisha yako, kwa sababu watu wenye wivu wana ile hali ya kuwafanya watu wengine wasiweze kufanikiwa katika maisha yako. Ni watu wabaya sana. Katika watu ambao wanatakiwa kuepuka basi ni watu wenye wivu. Na tabia ya kwanza ya watu wenye wivu, mara nyingi hawastaajabishwi na mafanikio ya watu wengine. Yaani mfano labda rafiki yako, wewe umefanikiwa, rafiki yako unamuelezea mafanikio kwamba umefanikiwa kwenye jambo fulani, labda ulikopo, labda wewe ni kwenye upande wa elimu umefanikiwa, umemaliza chuo vizuri, au labda umemaliza upande labda wa masters, labda kama ulikopo kwenye upande wa mpira umefanikiwa kwenda katika club kubwa. Unamuelezea mafanikio yako yote. Kama ni kwenye mapenzi basi umeingia kwenye ndoa, yeye huwa hastaajabiki na yale mambo ambayo unamwambia. Yaani mafanikio yako yeye hayamstaajabishi. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba huyo mtu ana hali ya wivu. Yaani amejengewa kuwa na wivu wa kutokustaajabishwa na mafanikio ya watu wengine. Siku zote naamini mtu ambaye hana wivu anapoambiwa jambo la mafanikio la mtu fulani, mara nyingi ni lazima ampongeze, na si kumpongeza tu, anamfanya amuongezee hamasa ya kufanya endelee zaidi ya pale, yani afanye zaidi ya pale, afike mbali zaidi. Huyo mtu ana wivu. Lakini ukimuona mtu huwa hastaajabishwi, zaidi ya kwamba anaweza kuambia kwamba ni jambo la kawaida sana, watu wengi washafanya mambo kama hayo, tambua kabisa huyo mtu ana hali ya wivu. Kwa hiyo ni lazima uwe makini na inawezekana ukamwepuka kabisa katika maisha yako. Na tabia ya pili, mara nyingi hupenda kuleta taarifa mbaya. Ni wale watu ambao mara nyingi wanaleta taarifa ambazo zinaweza zikakushtua wewe katika maisha yako na zikakufanya zikakushusha chini. Kama ulikuwa unafanya biashara, anaweza akaja akwambia kwamba biashara unaoifanya kuna mtu fulani amefeli. Kazi unaoifanya kuna mtu fulani alifukuzwa. Kitu unachokifanya kuna mtu fulani alifanya lakini akashindwa. Kwa hiyo hata wewe hautofika mbali. Ni taarifa fulani ambazo sio nzuri, mara nyingi zinakufanya wewe zikushushe chini, kwa sababu hataki kuona wewe unafanikiwa, kwa sababu anaona kabisa unachokifanya kinaweza kikakufikisha mbali sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo kwa hali hiyo, yaani wivu wao ni kukupa wewe taarifa mbaya, kukukatisha tamaa katika jambo unalofanya. Hii ni tabia pili, na hii tabia hii watu wengi sana wanayo. Tuna watu ambao wanatuzunguka wana tabia ya aina hii. Kwa hiyo ni lazima uepuke watu hao, kwa sababu ukiendelea nao kuwa nao katika maisha yako wanaweza kukukwamisha kwenye mambo mengi sana ambayo unataka kuyafanya. Na tabia ya tatu, hufurahia wengine wanaposhindwa. Yaani wao wanaposhindwa watu wengine, kwao wao ni furaha, tena kwao ni sherehe. Kuna watu ambao wanaweza kufanya hata sherehe kwa sababu tu mtu fulani labda ameshindwa kwenye upande wa masomo yake, kwenye upande wa kazi labda, au kwenye upande wa kitu chochote ambacho tulikuwa tunakifanya, labda ni biashara ameshindwa. Kwa hiyo yeye anafurahi, kwake ni shangwe siku hiyo. Anaweza kafunga hata muziki kwa ajili ya kufurahia tu kwamba mtu fulani ameshindwa. Hiyo ni tabia mojawapo ya watu ambao wana wivu. Ni tabia ya watu ambao wana wivu. Kwa hiyo ni lazima uwe nao makini na uweze kuwaepuka, kwa sababu hawataki mafanikio yako, hawataki wewe ufanikiwe katika jambo lolote lile. Wanachokitaka wao ndio wafanikiwe. Na tabia ya nne, hawajumuiki pamoja kusherehekea mafanikio yako. Yaani unapofanya mafanikio yako, labda kuna sherehe fulani, labda ndio unafunga ndoa siku hiyo, labda umehitimu chuo kikuu sasa unataka ufanye sherehe labda, au umepasi kwenye jambo fulani unataka kufanya sherehe kwa ajili ya kujipongeza. Mara nyingi ni watu ambao hawapendi kujumuika kwa sababu wataumia wakijumuika. Yaani watu ambao wakiona kwamba nikijumuika katika jambo hili, naona kama nitaumia kwa sababu amefanikiwa mtu fulani, sio mimi. Kwa ni watu ambao wanapenda kutoa dharura za hapa na pale, kwamba oh, nitakuwa na safari sehemu fulani bwana, sitokuja, samahani sana, lakini tu ni kwa sababu Ana wivu. Mtu fulani anaolewa, mtu fulani anaoa, amemaliza chuo. Kwao ni mtu ambaye anakuwa na wivu moyoni mwake. Kwa hii ni tabia mojawapo ambayo ni tabia kubwa sana. Leo hii watu wengi wanakuwa na hali ya kuchukia mafanikio ya watu wengine. Ndio mwanzo wa kwanza kutoa sababu, kwa sababu tu hawataki kushiriki kwenye ile sherehe ambayo mtu fulani ameipanga. Na tabia ya tano, hutoa ushauri mbaya. Wanaweza kushauri jambo ambalo wanaamini kabisa hauwezi ukafanikiwa. Hata kama ni kwenye mahusiano, anaweza kukushauri kwamba bwana yule mtu ni mzuri sana, hebu funga naye ndoa, lakini anafahamu kabisa yule mtu ni mlevi, yule mtu hajatulia katika upande wa mahusiano, lakini anakushauri kwa sababu anataka wewe uanguke. Kwa ni kwa sababu tu ana wivu, ana wivu juu yako. Kwa hawa watu wapo leo hii. Kuna watu ambao wanaweza kuwa wanakupa ushauri, lakini wewe ukiufikiria ushauri unasema mbona ushauri si wa kawaida, sio mzuri, kwa nini ananishauri hivi? Ni kwa sababu ana wivu, hataki wewe ufanikiwe. Kwa ni lazima uchunguze mara mbili kabla hujaupokea ushauri. Na tabia sita na mwisho, wanapenda kuiga na kushindana. Yaani unapofanya jambo fulani, wao nao wanatamani wafanye jambo lile lile, tena kwa staili ile ile, ili mradi tu akuige umefanya kitu fulani. Lakini vile vile wanapenda kushindana hapo hapo. Yaani wanataka wawe wapinzani wakati wote. Kwa unapofanya jambo fulani na yeye anataka ashindane kwenye ile jambo na hawezi kukushinda. Hii ni tabia tu ya wivu, kwa sababu anatamani apite katika njia fulani ambayo umepita, kwa sababu amekuona umefanikiwa, basi anataka apite kule kule. Lakini hatoweza, kwa sababu anachokitaka yeye ni kushindana tu na wewe, na hatoweza kufika kama wewe unataka kufika. Kwa hiyo watu wa staili hii ni lazima uwaepuke, na ni lazima ufahamu tabia zao hizi ili uweze kuepukana nao, kwa sababu ni watu wabaya sana kuongozana nao katika maisha, kwa sababu hautoweza kufanikiwa, bali unaweza kukwamisha katika mafanikio yako. Basi mimi nikuombe ucomment, ulike video hii, vile vile ushare kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza tabia hizi za watu ambao wana wivu, ili waweze kuepuka katika maisha yao na waweze kufikia kule ambako wanataka kufika.